Karibuni katika kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, bado tukiwa na ndugu yetu Bwana Tyreese, anazidi kumwaga moto, lakini pia na bila kusahau pia kwamba wadau, msisahau kusubscribe pia channel yetu na msisahau kuchoose na kucomment pia. Na pia kwamba tunaombeni jamani wadau ambao mnatusikiza stori zetu za Maisha Ughaibuni, tunahitaji sana wafadhili wa kuweza kutufadhili kuhusiana na kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni au kutupa sponsor kinamna moja ama nyingine, ili mradi tuweze kufanikiwa katika kurusha vipindi vyetu katika YouTube channel yetu ya Bab Seif na pia kwenye TikTok pia. Lakini tunahitaji sana support zenu pia, kwa sababu bila nyinyi hatuwezi sisi kipindi kwenda. Kwa hiyo tunaombeni sana support yenu ili mradi kipindi chetu kiwe kina kwenda pia. Na pia ndugu yetu Bwana Tyreese pia na kumsaidia naye baba yake kidogo anaumwa, kwa hiyo tuweze kumchangia hata Tyreese kidogo, baba yake anaumwa, ili mradi apate hela kwenda kujikimu na kumpeleka hospitali mzee wake. Lakini namba zetu ambazo za kuchangia ni 0713 na 21 24 34. Hiyo namba yetu ya Tigo ambayo utajina inakuja Seif Suleiman, na pia tuna namba yetu ya Voda pia ni 0756 21 24 35. Jina itakuja Seif Hamisi Suleiman. Hizo namba zetu zote za kuweza kuchangia katika kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni na kumchangia ndugu yetu Bwana Tyreese pia. Kwa hiyo tulipoishia pale ndugu Tyreese, tunapojua pale
Ya, nakumbuka pale tulipoishia.
mwaga moto.
Basi ngoja tuendelee na pale tulipoishia ile siku iliyopita pale. Sasa pale sisi tukabidi tupange safari yetu kurudi zetu wapi? Jobegi, kwa sababu wale watoto kule, unajua wale watoto ambao walifanya ile kazi ya kuwatupa wale wenyewe wakawa wananisumbua sumbua, bwana wewe vipi?
Wale watoto
Kwa sababu sikuonana nao tena pale, kila mmoja pale akawa kajipigilia kivyake, anasikilizia solo, si unajua zile.
kivyake, na wale nyumbani hawajui.
Na wale pale nilipokuwa pale guest nilipokuwa nimepanga pale hapajui. Umeona pale Mossel Bay nilikuwa nimefikia tu kwenye kile kiguest tu nikawa nalipa, yani mpaka nikagiwa discount kwa muda niliokaa, unajua nikawa nimekaa kwa muda mpaka nikawa nalipa 120 120, si unajua kutoka kwenye 200 rent.
Yeah.
Nikawa nalipa 120, nimekaa sana pale, umeona bwana. Sasa wale watoto wakawa tunakutana pale pale maskani tu, ila hawajui ninapolala. Si unanielewa? Tunakutana maskani hawajui ninapolala. Hata wazo la kusema bwana hebu ngoja kwanza, hata mimi mwenyewe usema kweli nilikuwa nakutana nao tu maskani. Hakuna hata mtoto mmoja kwao ninapajua. Ila tunakutana tu maskani, tunavuta, tunafanyaje, tunajua zile harakati zinaendelea. Sasa baada ya ile show kufanyika nini, kila mtu akawa kapotezana. Sasa watoto nao wananitafuta sasa, bwana vipi? Tumalizane, fanya mpango sasa tumalizane, si unajua zile. Mimi nikaona hapa hela kuwapa watoto tena sina, randi 15,000, randi 15,000. Umeona bwana, mimi nikawa sina, si wapo watatu, yule 5,000 na huyu yuko 5,000 na yule mwingine 5,000.
5,000.
Mimi randi 15,000 pale nikawa sina. Afu watoto nikawa sihitaji kukutana nao tena. Umeona, kwa sababu pasha kwa cheche pale kwenyewe tena kwa moto. Nikamwambia bibi, hapa tunapanga tunaondoka zetu Jozi.
Jozi.
Kweli safari ndio tukaipanga vile, tunarudi zetu Jobegi usiku kwa usiku. Si unajua tena yuko na captain tena, mama wala hapingi tena mama mwenyewe, yani kila ninachoongea yeye hakuna tatizo baba, wewe ndo captain.
Captain. Kutoka kizungu tena.
Basi mtoto wa kizungu tena kakubali, kashaelewa sio bwana wewe.
Mzungu umemwacha.
Govinda. Umeona sasa? Basi tunaingia Jobegi tu pale usiku pale kabisa sana. Ni pale nikamwambia bwana hapa bibi hapo, ngoja kwanza tuenzetu kwanza mtaani kwetu Kurumani sasa. Nilipomwacha mwanangu Uche. Tukatoka mdogo mdogo tena pale na gari huku tunatafuta Kurumani sasa. Tunafika tu Kurumani. Kwanza hiyo siku yetu tunaofika tu kwanza tunakutana pale la na bonge la noma, yani si unajua zile. Uche katoka kuruka na watoto nakwambia, yani wale watoto walikuja kumkaba. Sijui umenielewa, walikuja si Uche Spice nimemwacha golini Yeye ndo anapouza madawa kama kawaida. Sasa siku hiyo sijui imekuwaje, watoto wakawa wamempangia kiparatuni. Si unajua watoto wa location wale kuishi South Africa, watoto wanawajua kuanzia Cape Town, watoto magrupu yao wanawajua yani. Siku wakiamua leo tuenzetu pale nyumba ile wanakaa mafolena wale, basi leo tuenzetu tukawakanyagie. Ndio wakawa wamemfuata Uche, si washajua yuko peke yake pale, hana hata tagi. Na kweli walikuwa washazoea kila wakienda tu wanaenda kukuta yeye ndo anayewauzia, si unajua muda mwingine kazi zinakuwa zimekata, watu wanakosa kazi, kumbe kaenda zake town kuchukua kazi, si unajua zi. Kwa hao wakagundua kwamba huyu yuko peke yake, ile chafu yake mwenzie yule hayupo, basi kwa wakawa wanamtekea machansi kama hivyo.
Hayupo.
Afu tambua kwamba hata kule Cape Town yenyewe washamtekeaga machansi kama vile unakumbuka kipindi cha nyuma. Sasa siku hiyo nimekutana naye Uche Yani kachoka ule unyonge.
Mm.
Sasa mimi naingia tu pale kwanza nakuta bonge la zogo, unanielewa bwana, bonge la zogo nakwambia wana yani balaa tu. Naulizia kwamba bado sijafika mtaani, mimi naulizia hii naambia acha balaa, yule dogo yule janki yule pale yule Mnigeria yule anayekaa pale, naambiwa sasa na majirani. Noma, watoto walikuja hapa kumkaba, nakwambia mbona wamefurahi watoto wenyewe, mbona wamefurahi shwari kwa
Kama namuona vile uchi.
yani kama namuona mzee mwenzangu, yani kama namuona vile, yani show alizowapa watoto nakwambia sio poa. Ah, wameondoka wenyewe nakwambia, na walikuwa sita na visu vyao sijui na nini, si unajua zile watoto. Na ukifanya masiara unajua kama hauko makini, watoto wakija wanakujaga kweli hawachekeshi. Yaani wakija kukukaba hawachekeshi, kama kisu anapiga, oya sio poa.
Anapiga na kuponda.
Watoto washawatupa ndugu zetu, sio tunaongea tu kama story, lakini watoto hawachekeshi kweli shehe.
Mm.
Ah, wakishakula chumvi hawachekeshi baba, wakishakula chumvi zao wa makaradi sijui wazuruzuru.
Mm.
Ah, kwa nimekuta kaluka na ule ugomvi wa watu sita, kaluka nao watu sita, ye mwenyewe yuko hoi ndani, sema walichukua madawa yenyewe yani. Lakini poa yeye nikawakuta tu mzima, lakini vidamdamu, lakini shughuli waliiona mpaka wameamua kusanda, wameondoka.
Mm.
Kazi ilikuwepo kweli, na mimi sinamjua mwanangu eh. Kazi ilikuwepo kweli. Naingia pale sasa, nilipoingia nakuta mtu kaini, unajua ni mlango nimefungua ile kwa kasi, nakuta mtu tena, mmekuja tena Yesu, unajua nini, you come back again.
Mm.
Alijua kwamba ni sisi tena tumerudi, alijua wale watoto tena wamerudi, kwa sababu alikuwa kafunga mlango katulia ndani. Sasa sasa mimi nilipofungua ule mlango kasi tu akaanza kuwaka, mmekuja tena, si unajua zile na sauti yake ilivyokuwa kali, mmekuja tena Yesu.
Eh, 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 alizungumzaje Kinigeria sasa?
Ah, mimi kabisa, you come back again now. Umeona, yani kastuka sasa, you come back again now, so now I'm gonna kill now, I'm gonna kill now.
Eh?
Yani kwamba wewe nyewe njoeni tu sasa hivi naua mtu sasa hivi ndo naua mtu. Ah, basi mimi nikamwambia tulia baba, vipi kwani? Oh, my friendo, my friendo, now for you na akanikumbatia kwanza.
Eh. Kajua sasa kumbe mwanae kaingia.
Ah, akanikumbatia, kumbe mwanae sasa ndo nimerudi. Mwanae kaingia, akanikumbatia kwanza pale. Ah, akamwambia mwanangu vipi sasa, mbona midamdamu kama hivyo nini inakuaje? Ah, long story now my friend, long story now. Sit there, sit there. Where's my squeezer? Where's my squeezer? Demo hapo shemeji yako nimemwacha nje sasa hapa.
Mm.
Ananiulizia sasa, yuko wapi mchumba?
Mm. Mchumba.
Mchumba wangu yuko wapi? Kaambia ah, mchumba bwana, acha tukadisappear. Why? What is the problem? Why you lost mlungu? Akaniambia kwa nini umempoteza mzungu?
Mulungu.
Kaambia mlungu yupo nje, nilikuwa namtania tu. Yeah, I saw her. She will never leave you. She will never leave you. She leave the car there for that guy now. She come to you. Yani ameacha magari kule kwa ule Govinda kule, aja kwako wewe.
Eh.
Sasa kwako wewe ina maana kashapata anachokitaka, hawezi tena kuondoka yule.
Kuondoka eh.
Yule utakufa naye. Huyu sasa ndo ananiambia yule utakufa naye yule. Haondoki tena. Nitakushangaa kaondoka, unaniambia kaondoka.
Mm.
Ah, nikamwambia basi poa, usikonde mwanangu, hebu tulia kwanza. Nikakaa pale, nikachukua kwanza, nikatoka nje pale, nikamchukua bibi, nikamwambia bwana, hebu ingia ndani. Kwanza kumuona kwanza, akamkumbatia kwanza shemeji yake, si unajua zile.
Mm.
Tukakaa chini sasa, anatupa mkasa. Maana hapo nimekuta hata hajajipa first aid bado.
Mm.
Mixer midamdamu kwanza, afu bado ana jazba nao wale watoto mpaka wamekimbia eh.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia sikiliza. Kalete kule, maana pale ndani kwetu kulikuwa kuna kibox fulani cha first aid hivi spirit nini, kwa sababu sisi tunajijuaga si wenyewe watu wa matukio matukio, kwa vitu muhimu yuso nini, yani first aid yani ya kujitibu vidonda vidogo vidogo lazima iwepo.
Mm. First aid lazima iwepo eh.
Basi nikavuta kile kimkebe chini kule ya kitanda chetu kule, nikaanza sasa kumtibia tibia pale mwanangu kwanza makovu makovu yale huko. Sasa tunapiga story, ndio anaambia sasa ilikuwaje hapa. Ah, anaambia watoto mwanangu hatari.
Mm.
Walikuja watoto hao wakaradi washakula chumvi zao, nakwambia hapa balaa.
Mm.
Wamekuja kwanza, yule mmoja kufika hajauliza ndio ananielekea ananyosha sasa kovu hili. Lingine, yani akuwapa bahati tu ya kuwapiga zile sehemu ambazo ukipigwa kisu, kuna visu vingine mzee, ukipigwa cha hapa utoki. Ukipigwa cha mgongoni hapa kwenye uti wa mgongo, yani ukipona unatembelea basikeli ile wheelchair ndio ukipona lazima uende.
Upone.
Yaani sio poa, kuna baadhi ya visu na visu vyao vile wamechanjiaga sumu ya mamba. Visu vyote vya Wazulu kule Durban Natali kule. Visu vyao vyote, yani ukimkuta Mzulu ogopa kisu chake.
Mm.
Ule ukapi ule unaitwa ule ukapi ogopa ule mzee, akikupiga nao ule una hata utoki.
Mm.
Yaani ulandi hapa na nini, yani kilomita 5 ufiki. Kwa kama ndio wanakuaisha hospitali kilomita 5 ufiki yani.
Sumu ile wanachanjia sumu ya mamba, afu kinaanikwa juu ya paa. Kinaachwa huko siku 7. Afu ndo kinachukuliwa kile mtu wanakifanyia mambo yao, afu anaruhusiwa saa baba, kisu chako hicho nenda mjini.
Kwa kile inakuwa sumu, kile kimchoma mtu lazima arudishe ile sumu au inakuwa ndio moja kwa moja forever?
Hiyo unaua
Ah, no, yani nachokuzungumzia kama mimi nikikuchoma kile kisu ukapi, sawa, nikakuchoma ile, na haja tena kurudia kuweka ile sumu ya mamba au inakuwa ndio endelevu?
ule ukapi. Ile kipo moja kwa moja yani kile kinavyotengenezwa, yani vivisu sio vile tu watu wanavyonunua vinauzwa tu.
Mm.
Hasa vyenyewe vya wazuruzuru vile vinakuwa vina sumu reality, na ile sumu ikishawekwa ndio kimewekwa ni inakuwa ni moja kwa moja kiko vile vile automatically.
Mm.
Hata ukiosha ukifuta ukifanya yani kile kisu ndio kinakuwa kiko vile vile, wanakuwa wamevichenjia wenyewe huko debeni kwa mila zao yani ndio miteto yao iko hivyo yani.
Mm. Okay.
Sio vile vya kununua tu na kuuza vile makovu yake mbona yashatoka toka yashakauka kauka.
Mm.
Lakini kuna visu vyao wenyewe original mzee, ukichomwa mzee baba kazi unayo.
Mm.
Usipoenda kumuona Mwenyezi Mungu huko una mavumba. Basi bwana namtibia tibia pale mwanangu ndo ananihadisia sasa watoto ndio shughuli ilivyokuwa pale. Kaambia hey, kwa hiyo walichobatika kuchukua nini? Ah, wamechukua tu madawa yale yale tu uliokuwa pia baadhi ndani kidogo na kakazi kidogo. Kamebakia kwanza mwanangu, kaambia basi kwanza kakalete pale tusitue kwa tusherekee kidogo. Si unajua tena. Kaambia kwanza kakalete hiyo kazi iliyobakia kwanza tusherekee kidogo. Kweli kaenda kaileta pale, vyombo vikawekwa mezani kwanza pale, tukapasha pasha nini sahani pale. Kila mtu katoa kwanza mtulijo wake mzee kwanza tunatuliza maumivu kidogo. Yeye anatupoza maumivu yake, mimi napoza maumivu ya safari. Nikamwambia wewe umeanza na hayo yaliyokuta, ila na mimi huko yalionikuta yenyewe huko makubwa, haya yako kwa yeye madogo, ya huko yamekufa mtu, wamekufa watu mpaka ujio huu. Ehe, mbona sasa hivi ghafla ghafla tu mmerudi inakuwaje? Nikamwambia uko Mossel Bay kwenyewe hapakaliki noma, nakwambiaje mpaka wamekufa watu ndo tunarudi hivi. Ah, nakujua wewe. Ni wewe au nani? Yeye na huyu sasa ananiambia nakujua wewe, uondokage sehemu bila kuacha noma. Si unajua yani mpaka umeamua kuondoka sehemu basi uje hapo kwa moto kweli. Nikamwambia basi huko kuna vichwa vitatu vimebaki. Ndio maana ujio huu. Ilikuwaje? Nikabidi nimpesa mkanda mzima. Na nikamwambia yule Govinda kanifuata kule na timu yake. Sijui umenisoma vizuri. Alijuaje? Nikamwambia bwana binadamu bwana watembei, umeona bwana milima na haitembei, lakini binadamu ndo ana yani ndo nikamwambia hivyo hivyo, binadamu ndo anatembea mwanangu, lakini milima ndo haitembei.
Milima milima haikutani.
Yaani bwana tumekutana tu na rafiki tusiyejua naye, tumejuana naye kule kule, kumbe yule rafiki naye ni anatokea familia ya kule kule debeni. Si unajua zile kwenye ukoo mmoja wa yule yule Govinda kule.
Mm.
Sasa yule dada akaja akafiwa na mtoto wake, umeona bwana, siku anakuja huku msibani, ndo siku akaja kukutana tena kwenye msiba na yule Govinda naye kaenda kwenye msiba, ndo akatujua, ndo chanzo cha kujua hapo.
Mm.
Yule dada akawa kashapata picha kamili na alimwambia si anajua yule wanafahamiana, akamuuliza shemeji yuko wapi? Akamwambia shemeji hapa kakimbia, ndo akamhadisia, akaniacha na stress sana na nini. Kumbe zile stress nazo zilimpelekea yule nduna naye kuwa naye, yani alikuwa anampenda kweli, sio masiara. Kwa hiyo zikampelekea naye kumwasha gari la jiwe.
Mm.
Yule nduna akawa anavuta jiwe, jiwe peke yake. Akawa anavuta jiwe, yani analivuta jiwe kweli kweli kwa stress za mzungu kuondoka, unajua.
Kwa hasira.
Kwa hasira ni unaona, ndio maana akawa hata na hasira yani anatamani yule siku ampate yule alimchukua mzungu amuulie mbali. Si unajua zile. Ndio maana mpaka akagharamia akaenda kunifuata mpaka Mossel Bay kule.
Mm.
Si unanielewa vizuri. Kwa hiyo hapo mpaka tunarudi hivi, mpaka ninapokuambia mwanangu tunarudi, ndio na yule aliniibukia kule kupitia yule yule demu yule, akamuelekeza, wakaelekezana. Siku hiyo nashangaa tena, siku ya kwanza mimi nipo golini kwanza, kabla sijafungua goli niko nyuma tu navuta tu, nikashangaa naliona lile Govinda limekuja. Alafu limekuja kwanza nikalitulia sehemu kwanza, nikakamilisha ushahidi wangu kwanza. Je, ni yeye? Nikaona kweli linaulizia. Ina maana kashapewa information kama mimi napatikana pale. Umeona bwana? Ikawaje? Nikamwambia basi ya basi yule Govinda yule lilivyoondoka likaja siku ya pili. Mimi siku ile niliogopa kwanza sikufungua. Siku ya pili yake nikawa nafungua ila bendera nusu mlingoti, yani kimachale machale. Lazima uwe hivyo. Nusu mlingoti yani ile kimachale machale. Si unajua nikamwambia ndio ilikuwa hiyo. Sasa nani imekuwaje kwanza? Nani watu wake walikufa kufa vipi hao watu wake wale watatu? Kaambia watu bwana da. Si Unajua mimi mwenyewe pale pande nilizofikia nazo kuna chafu. Basi zile chafu kwanza nilianza kujenga ujamaa, kuwapa wapa madawa na nini, wakawa wanangu. Unajua watu wa Kalabi wanapenda sana mteremko.
Mm.
Yaani vijana wa South Africa
Mm.